Watu wanateleza bafuni, wanaanguka, wanakufa, hakuna anayezungumzia hili. Kwenye makala iliyopita niliacha swali kwenu, sababu gani zinaweza kupelekea mtu kuanguka bafuni na kufa, na kwa nini kila siku ni bafuni tu? Kesi nyingi za kiharusi zinatokea huku. Sasa leo nimekuletea sababu kuu nne ambazo zinahusishwa moja kwa moja na changamoto hii, kwa sababu tayari tumeshapoteza wazee na watu ambao tunawapenda. Okay, sababu ya kwanza ni hali ya kuteleza. Inafahamika kama bafuni maji huwa yanamwagikaga chini pia. So hali hii kwa kawaida huwa inapelekea ile sehemu kuwa inateleza. Nadhani inaeleweka kiwepesi sana, sio povu na vitu vingine. Ndio maana bafuni kunatakiwa kutumika hizi mats au material ambazo zina rough surface kwa kiwango fulani, na mara nyingine watu wavae ndala au niseme slipper ambazo zinaweza kutengeneza friction ili mtu asiteleze, hususan watu wazima. Kitu cha pili kinachopelekea watu hawa kuanguka bafuni na kufariki ni kuna kitu kinaitwa postural hypotension. Hii ni hali ya shinikizo la damu kushuka chini ghafla baada ya kubadilisha position. Mfano, mtu huyu akiwa amechuchumaa, nadhani ishawahi kutokea, ukichuchumaa umejisaidia, ukinyanyuka ghafla unasikia kama unataka kupoteza fahamu kwa kiasi fulani, kama unasikia kizunguzungu. Hiyo hali tunaita postural hypotension. Hali hiyo inawatokea sana hawa watu, lakini inapelekea wao kudondoka na kufariki. Kitu kingine kinachotokea sana ni kwa sababu ya ufaraga. Unajua bafuni au chooni anaingia mtu mmoja. Sasa wagonjwa hawa wa stroke, kwa sababu ya yale mazingira, kwa sababu ya vitu kama hivyo, unakuta labda anajimwagia maji ya baridi au ya moto ghafla. Kinachotokea anashtuka, ule mshtuko unaweza ukamfanya yeye akadondoka. Nilishaongelea pia kwenye makala zilizopita. Sababu ya nne na ya mwisho ni juu ya swala la kukosa hewa. Kivipi? Bafu nyingi zimetengenezwa kwa muundo ambao haziruhusu mzunguko wa hewa. Kumbuka wazee ni watu ambao wanapata changamoto ya msukumo, I mean moyo kusukuma. Magonjwa mengi ya kusukuma moyo kufanya kazi yake huwa yanawakuta watu hao. Kwa hiyo moyo una uhusiano wa moja kwa moja na pumzi. Kwa hiyo kukosekana kwa mzunguko wa hewa lile eneo linawafanya watu wapate kama kizunguzungu na kupoteza fahamu pamoja na kufanyaje? Na kudondoka. So haya ni majibu ya maswali ambayo mmewahi kujibu. Nashukuru kwa kutoa ushirikiano. Hii ni SWAHILIMEDICS. Mwite rafiki amwite rafiki, lakini pia niweke comment kama una mada unatamani tuizungumzie. Mubaki salama mpaka wakati mwingine. Ciao.